Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, and shout out kwako ambao umeweza kudropisha comment yako hapo chini katika stories zilizopita. Yani asante sana, naona stories zimekuwa nyingi sana, comments zimekuwa nyingi, tunasema oh dada unazingua wewe. Mambo ni mengi yanaendelea, tumemaliza ile issue kama vile naona kama tunaelekea kuimaliza hivi, lakini tunasubiri upande wa manager Sallam SK kuweza kutupa uhalisia wake kwa upande wake wewe, lakini pia tunamsubiri mwanadada manager wa King Kiba BBS7 Mosha, yeye pia kuweza kutoa uhalisia wake, na tutaona kama kweli maandishi watakaa mezani, basi kila laheri kwao. Na karibu tena kwa mara nyingine. Siku ya leo tumekuletea story ambayo inamuhusu mwanadada kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania, lakini sasa hivi tunamfahamu pia ameongeza cheo kingine, amekuwa kama mwanamuziki nchini Tanzania, ameongeza AKA nyingine. Na kwa namzungumzia mwanadada Hamisa Hassan Mobetto. Tumemfahamu Hamisa miaka kadhaa iliyopita kupitia filamu, lakini kabla ya filamu hapo aliwahi kushiriki kama Miss After School Bash, sija mark kwamba ilikuwa ni mwaka gani, kupitia kipindi cha XXL ambacho kinarushwa na Clouds Media Group, na alivyoshiriki pale ndipo rasmi akaweza kutambulika katika sanaa. Lakini baada ya pale alianza kuingia katika maigizo, sanaa ya maigizo, na alicheza movie mbalimbali. Movie ambayo moja kwa haraka haraka naikumbuka ni Vocha, ambayo ilikuwa ni movie ya Rami Girls. Alishiriki mle ndani akiwa kama ni dada yake na Rami Girls. Movie ilikuwa nzuri kiukweli, aliigiza tukaona uhalisia wa mtu unapokuwa anaigiza. Hakuishia hapo, aliigiza pia Cha Usiku kama unaikumbuka, pia ilikuwa pia ni movie ya JB kutoka Jerusalem Film Company hivyo. Lakini baada ya hapo ameenda scandals zikaanza kumwandama. Scandals zilivyoanza kumwandama, hatimaye tukaona kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz kisiri siri. Hatimaye tukaona video ya Salome alishiriki kama video vixen. Baada ya pale tukaona ameendaenda, hatimaye rasmi akaja akaingia katika muziki. Kabla ya kuingia katika muziki, aliweza sasa kutupa kitu kikubwa ambacho leo kimefanya mpaka Tanzania na dunia nzima wanamjua baada ya kuzaa na Diamond Platnumz. Ukumbuke kwamba mtoto wake ambaye amezaa na Diamond Platnumz sio mtoto wake wa kwanza. Hamisa na watoto wawili. Mtoto wake kwanza anaitwa Fantasy ambaye amezaa na the CEO himself kutoka pale EFM Media, anakuwa anazungumzia E Media, Mr. Majay, Mr. Majizo ambaye ni mchumba wa Elizabeth Michael Lulu. Ana mtoto na Hamisa ambaye anaitwa Fantasy, kitoto cha kike kina miaka 3 sasa hivi. Lakini baada ya pale ndipo alipokuja kuzaa na Diamond Platnumz, akamzaa mtoto wake ambaye mwanzoni tunamfahamu kama jina la Duli Abduli, alimpa jina la baba mkwe ambaye anakuwa anamzungumzia Mr. Abdul Juma, baba yake na Diamond Platnumz. Lakini baada ya hapo walivyoelewana, akaamua kupewa jina ambalo baba yake alilitoa mwanzoni, alikuwa anaitwa Dylan. Sijui Diamond anataka kufananisha na yule Nillan wa South Africa, mtoto wa Zari, au ilikuwaje? Lakini mengi yalitokea hapo katikati. Baada ya Hamisa kujifungua, mambo mengi sana yalitokea. Diamond alituma wazazi wake kwenda kumfuatilia Hamisa, lakini Hamisa aliweza kuwaita Shilawadu, akawaita waandishi wa habari ambao walienda. Mama Diamond hakupenda kile kitendo kilichofanyika, kwa hiyo aliamua kumchukia yule binti mpaka hivi tunavyozungumza na wewe hatujui kama anampenda, lakini uhalisia uliopo ni kwamba anamchukia kwa ambavyo anaonekana, kwa sababu mama Diamond kwanza hajawahi kuwa na mapenzi na Hamisa kwa jinsi inavyoonekana, lakini familia hivyo hivi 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 juzi juzi tuliona zilivuja zile sauti za Hamisa ambao alikuwa anazungumza na mganga aweze kumroga Diamond, lakini lile bango lilibebwa likawa kubwa sana mpaka Diamond akazungumza akasema hajapenda kitendo ambacho anakifanya kumroga ili aweze kumuoa na kumpa nyumba, lakini pia anawachukia familia yake, anamchukia mama yake, anamchukia dada yake Esma Platnumz. Mengi yalipita, lakini Hamisa akaja kusema kwamba ameamua kumove on, kuachana na ile familia, ameamua kuishi maisha yake, ameamua kufanya mambo yake, hataki tena kuendelea na mahusiano na ile familia kwa sababu ni watu ambao wana kama vile wanamdidimiza, yani wanamshusha kila siku, wao wako yani wanakaa vile wanamuona yeye hana maana. Kwa hiyo watabakia kuwa ndugu wa mtoto wake, atakubaki Diamond atabakia kuwa mzazi mwenzie, Esma atabakia kuwa shangazi wa Dylan, lakini pia Sandra almaarufu kama Mama Dangote atabakia kuwa bibi wa Dylan, lakini hataki tena mahusiano nao. Amezungumza katika media tofauti tofauti, ameenda kule Kenya amezungumza, Tanzania hapa hapa amezungumza. Lakini hivi juzi juzi tulimuona aliweza kwenda kule nchini Marekani ambapo yuko na Christian Bella, ambapo watakuwa na show ambayo itafanyika tarehe 17 Novemba mwaka huu 2018. Hamisa anaenda kuwa kama host, lakini King of the Best vocalist inakuwa namzungumzia Christian Bella ataenda kuwa kama vile mtu ambaye ataenda kutumbuiza katika tamasha hilo. Sasa kitu ambacho kimeonekana tofauti ni baada ya Hamisa kufika kule, afu tunashangaa zinaanza kutrend video ambazo zinakuwa zinatuletea utofauti. Hamisa ameonekana katika maeneo tofauti tofauti akiwa na mwanaume. Kwa mara ya kwanza iliweza kuscreenshotiwa Snapchat yake akiwa amemposti mwanaume fulani hivi, jina dume dume kweli bwana, yani lina kifua, unajua ukiuona mkono kweli, hata kwa wale wadada ambao wanapenda ile nini kuwa na mwanaume fulani hivi ya ana kifua cha kuegemea, sikufichi Yani ukikiangalia tunaona yeah, nipo sehemu salama, nipo mikono salama. Sasa baada ya zile video kusambaa jana usiku imesambaa na imetrend video ambayo inamuonyesha Hamisa akiwa na yule kaka wanatembea, wanatembea kama vile wapenzi, mpo sehemu fulani hivi mnatembea. Ni kitu ambacho kimeleta utofauti kabisa ambacho watu wengi kimewashtua. Kwa sababu gani? Kwa nini Hamisa imekuwa hivyo? Kwa nini lakini haya mambo yanafika huko? Ila sijui ni kwa nini. Sema ni kwa sababu naye ana mahusiano, lazima ataweka wazi, na unapopata mtu lazima nawe uringe. Lakini kuna baadhi ya comment ambazo zimekuja, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange, Mange aliposti akasema go girl, naendelea kula raha na usahau ile familia, mashetani wale wasiendelee kukuumiza. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wametoa comment zao. Kuna mtu mmoja ameandika sioni sababu ya kuweka mahusiano yake public, hii kama anataka kuonesha kuwa kampata anayempenda ni bora angeuchuna, wapendane wenyewe na sio show off za mitandaoni. Alitakiwa kutuonyesha mume na sio mpenzi. Ana hakika na hili penzi halina maisha marefu, ingawa mie sio mtabiri. Anamaanisha kwamba yeye ana hakika na hili penzi halitoishi muda mrefu, ingawa yeye si mtabiri. Swali, atatuonyesha wapenzi wangapi? Hiyo ilikuwa ni comment ya mdau kule Instagram. Lakini pia kuna mdau mwingine ambaye pia ameweza kudropisha comment yake hapa hapa na akasema kwamba huyu alikuwa na comment kwa Mange akasema naona dada wa kipare unaandaa caption hapo ya kuweza kumpa Diamond ili aweze kuumia. Huyu anasema haki ya Mungu jamani, Hamisa naye anajibeba kwa penzi lake jipya, jibebe mama, huo ndo muda wewe kufurahi. Huyu mwingine anasema jamani, huyu anasema she deserve to be happy and to be loved too, iwafikie ametaja neno fulani hivi la kikonki. Hapo akasema maana mawifi nyio, mawifi wenyewe kina Esma mnazingua. Huyu mwingine akasema Hamisa anawaumiza wabaya, anasema Hamisa unawaumiza wabaya wako, wanahaha maskini ukoo, anasema maskini ukoo uliokuwa umelaaniwa kweli kweli, na kupenda sana kipenzi changu Hamisa Mobetto. Mwingine akasema usirudi huku mama yangu, kaa huko huko kuna kufaa, hakuna shemela handsome with a nice body kama huyo tizi nzima. Anamaanisha anamsifia yule bwana ambaye yuko na Hamisa. Huyu mwingine anasema kiukweli umejua kuchagua, mbona mwanaume ana body tamu kiasi hicho, hongera sana na usiweze kurudi Tanzania. Huyu mwingine anasema kiukweli Hamisa umejua kutukomesha, sio kwa penzi hilo, hatimaye umeamua kumposti dhahiri ili tuweze kuona. Haya bwana Hamisa, kaa zako na penzi lako jipya. Zimekuwa ni comment tofauti tofauti, lakini wengine wanasema hakustahili kuweza kutuonyesha hivyo, alistahili akae kimya tuone ndoa. Kwa nini anaamua kudropisha comment kama, kwa nini anaamua kumposti tena mpenzi? Ni bora angetupostia mume tukaona kama yuko sawa, lakini kila mtu ana matakwa yake. Hata alivyokuwa hajawahi kumposti Diamond ile kabisa kama mahusiano, lakini hata wapenzi, watu mnapokuwa mnaposti wapenzi wenu jamani, sio kwamba kila unamposti anakuwa ni mume. Tunaposti mapenzi, future husband and stuff like that, hivyo yani. Kwa si mbaya naye kuweza kujibebisha, ingawa hajaposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti kule Snapchat, ameposti kwenye Insta story yake kama vile kumposti tu mtu ili kuweza kuonyesha kwamba yupo sehemu fulani salama. Muda huo lakini nikufahamishe, muda huo Hamisa anakula bata kule Marekani. Diamond hajaishia hapo. Naendelea kufahamisha Diamond yupo naye sehemu nyingine anakula bata zake. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu anayemuumiza mwenzie, kwa sababu Diamond pia yuko anakula bata zake. Unaambua hivi ndivyo ambavyo Diamond anakula bata, anavyofanya kufuru na kuponda starehe akiwa na warembo kibao ndani ya apartment yake huko Toronto, Canada. Sasa uone ni jinsi gani ambavyo ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, umeelewa? Kwa hiyo kama vile unaenda kunilingishia, labda unafanya huko huko unamposti baby boy wako, sijui unamposti bwana wako, mimi huku pia nakula bata. Kwa hiyo mambo ni mengi na yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Tuendelee kusogezea story ambazo zitakuwa zinaendelea. Kaa tu hapa hapa na Mwendokasi TV, lakini kubwa zaidi endelea kusubscribe YouTube channel yetu uweze kupata zile story ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunakusogezea kwa upana na kwa utamu zaidi, utaweza kuzipata. Utaendelea kuzipata story mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hapo hapo. Kaa uendelee kusubscribe YouTube channel yetu na uweze kupata story tamu kabisa. Shukrani sana kwa comment zenu. Mimi naitwa Tuma na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. It's Baby Girl Tuma, usitoke.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.